Sijui. Ingia.
Wakati mwenzako ameshakuita
Oh, no. Ashua. Eh? Ashu. Ndio maana leo nilikuwa najihisi mwepesi wa nafsi namna hii, kumbe Ashua wangu eh?
Asante.
Ah, umekuwa wali wa dakula mno.
Sina neno lolote.
Ni kukumbuka asali eh? Na kumtafuta nyuki toka hapo ngakujuza kuwa kwa majoka kukuna.
La, huwezi.
La, huwezi. La, siwezi mimi Ashua. Siwezi kuwa gurudumu la kigogo acha. Acha lakini zako nikumbatie kipenzi.
Lakini tafadhali mzee, huwezi, siwezi.
Siwezi nini Ashua? Eh? Hebu niangalie nini nilichokuwa nacho katika miliki yangu isipokuwa tu wewe Ashua.
Lakini tafadhali bwana.
Acha lakini zako Ashua. Mimi si liwalo. Siwezi kukudhuru kichali cha tunu kama wewe. Urembo wako unamfano wewe Ashua.
Mzee,
Mzee, eh? Mzee nani hapa Ashua? Eh? Tunakwenda mbali ngapi usiniite mzee? Sijawahi kuambia kwa kamba ambayo unaelekea katika. Subira yangu kwako ishaanza kufunganya virago.
samahani sana. Samahani sana.
Samahani nini? Sijui na wala sitaki kujua.
Samahani, tunaomba radhi kwa dhati wa moyo wangu.
Nimesema sijui na wala sitaki kujua. Heshima yako ulijikosea. Siku ile ulikataa pete yangu ya uchumba. Ona sasa dunia ilivyogeuza mbwa mbwa. Ama kweli ilikuwa mbichi ikagunaguna, sasa imekutia mabuti.
Samahani.
Ashua moja niliyekuwa namjua anatembea ardhi yatikisika kwa kustaajabisha maumbile. Nilikupenda Ashua, na hata bado moyo wangu wazi kwako, lakini kwa nini kunivunja vunja hivi wewe?
Samahani sana mgao.
Ah, umesema ngapi? Walionaje hilo jina langu la ujanani? Njoo mabuba, njoo nikupe uba, ewe wangu muhimu.
La, huwezi.
Ashua, eh? Paka simba geuki paka kwa kukata makucha yangu.
Lakini
Acha lakini zako nini baba?
tafadhali mzee,
Eh? Unachelea nini?
nachelea talaka.
Kuvunjika kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Sema ule bunio ili kufai. Talaka kwako ni baraka, itakutoa mashaka ikushushie fanaka.
Sijui kwa nini.
Ah, umekuja eh? Kuonja asali. Kutaka kuchonga mzinga, haja zako nikutimizie, zangu mwachie mafuta, sivyo?
Tafadhali, ni watoto.
Ah, sasa wanifyoya. Watoto ambao hata si wako. Ashua, hata mimi najua kuzaa. Eh? Na sio kuzaa tu, hata kulea. Hiyo kuteketea mimi mwili tayari kumwasheni.
Tafadhali,
Haina haja. Haina haja. Haina haja. Usilie. Machozi wa mseto na mapenzi ni majuto. Starehe kwenye kifua cha shujaa wako. Tungeyasema haya yote mbeleni, si mambo yangekuwa tofauti.
ni watoto hawajala, wamelala njaa.
Ah, usilie, usilie Ashua. Haja zako ni haja zako, shida zako ni shida zangu, na kiu yako. Hilo ndilo usemavyo na upendavyo. Asiyejua hilo ni nani? Sasa sitaacha kula mkate kwa kuchelea kiunguleni. Eh? Hata mimi ni mume wa mtu. Watafuta nini ufukoni kama samaki? Kisha waje hapa kunipandisha mzuka, alafu nasema utaki. Utaki nini Ashua? Amua, ala moja haikai panga mbili.
Usinikose heshima ya kote.
Hey! Yaani kusema kwamba mapenzi yapikiki na kutokoswa katika chungu kimoja kama mahindi na maharagwe ni tu sema. Eh? Jamani, ana nini ambao mimi sina? Ashua, mimi wa kulinganishwa na Samsoni Myahudi ama ukipenda Liong wa Waswahili.
Tosha wakufuru.
Mwanaume ni sifa, nami nazo chungu nzima. Kwa kipana. Hayo misuli waionaje Ashua? Waionaje? Eh? Leo leo hapa ni bamba bamba tu.
Tafadhali naomba unipe.
Ewa, nikupe nawe unipe.
Nipe muda, nitakulipa.
Muda wa nini na rasilimali unazo Ashua? Urembo ni moshi, zitumie Ashua.
Tafadhali, nimekuja kuomba msaada.
Soko halifunguliwi ng'o, limefungwa Sagamoyo. Zitaharibu sifa nzuri la jimbo letu.
Lakini si kila mchuzi analipa kodi, hela hizo zingesafisha.
Nina miradi ya maana ya kufikiria. Napanga kujenga hoteli moja ya kifahari mahali pale.
Si haki. Wengi wetu tulitegemea soko hilo kuyakidhi mahitaji ya jamaa zetu. Tulikula, tukalala na kuvaa hapo. Unayazika matumaini yetu, unaifukia kesho yetu, unatupaka utu na heshima. Tuoni hayo majoka.
Hiyo ndiyo shida yako. Eh? Wewe, baba yako na hata babu yako. Ulipofuzu nikupa kazi katika Majoka and Majoka Company. Ukakataa, ukataka shahada yako ya ualimu iozee huko sokoni. Eh? Sasa hivi umekuwa mojawapo walimu wakuu katika shule zetu za kifahari. Utakuja kuyakaanga maringo yako hayo kutoka siku moja ya shule.
Sitaki, siwezi kufanya kazi kwenye kampuni hizo.
Wewe sio, sitaki ngembe zako wewe. Sitaki ngembe zako wewe. Na wewe nyamaza, utakuja kuleta kero hapo.
Unataka kuishia mami, tafuta kazi ufanye. Umbea hauna mwisho. Ulimi ni moto, sema usemayo. Unayasikia hayo? Yamalizie hadharani yake faraghani. Nani asiyejua mkeo huyu msafi? Msambazaji wa kanda za umbea kwenye vikao vya masengenyo, tuliza nyayo kwako.
Si basi ungeniuliza niliyokuitia kuliko kuwakawaka kama kitatu chako.
Hata usiniambie kila ulichokichako. Nataka kujua nini na huyu mwanamke mfalme.
Gani hizo?
Simtaki mumeo, simtaki. Wewe wataka kumchukua mume wangu, umeshindwa kufuga kuku. Wadhani utamweza?
Toby! Toby! Moto! Moto! No, watu wa hapa. Eh? Wapelekeni ndani.
Niwache, utaniambukiza wasiwasi.
Sitaki kuambiwa haki za uongo, haki za uongo.
Naam, kwa mtazamaji mpendwa, zangu natoa shukrani kwa wakati wako kwa kunitazama. Napotoa wasilisho kwa sehemu yake rasmi Kigogo wa Sagamoyo, na jinsi maisha yake yalivyoamua na kutaka kukaa na Wanasagamoyo. Je, hivyo ndivyo usaidizi unapatikana kwa mwanamke endapo walitamaniwa na kiongozi mwishowe akaishia kumkataa? Je, hiyo ndiyo adhabu inayofaa mtu anayekuja kuomba usaidizi kwako, nawe unabakia kumfunga, kumweka gerezani huku anatetea haki yake? Ni swali.